Ili baba kaa bwege. Yaani linakaa na bonge la zigo, linashindwa kuhangaika nalo. Zigo kama hili minge kwa nalaumu nahangaika nalo usiku kucha. Na kesha nalo nalipa miuno ya sogojo. Tunapiga miuno ya sogojo hadi asubuhi. Jinga hili mwanaume suruali ovyo. Sasa ngoja nimuonyeshe chezo. Wewe, wenye mshimo, wenye mshimo, wewe. Hebu amka huko. Ulichonipa mchana nimenogewa, nataka tena tumalizane, nipe kidogo nchangamshe damu. Na upwiru na ugwadu.
Jamani, msiasi mtu kwa kufanya hapa.
Nimenogewa, nataka tena, sijalizika.
Hasa na huyu baba tunafanyia wapi? Na huyu baba yuko hapa.
Hilo bwege, hilo nalitoa naenda kulilaza nje. Si tunaendelea na miuno yetu ya sogojo, tunahangaika nayo. Ngoja nikuonyeshe ninavyoenda kulilaza nje. Ngoja nikuonyeshe. Nimeliacha nje, nimeenda kulilaza.
Kumbe kikongo noma eh?
Nipe kidogo nichangamshe damu.
Eh? Eh? Jamani, mbona hajai kutokea hii? Hapa wapi hapa? Huku ipo.
Di. Yaani mbio tu mnawaza shule shule shule. Sasa mwanangu, hivyo ndo unavyoenda shule babangu? Eh? Mkanda uko wapi?
Kana kwa udogo.
Alafu unajua wewe. Na hivyo viatu vipi? Una viatu vya shule? Socks hujavaa. Angalia na hizo nywele. Yaani najituma kwa sababu yenu nyinyi watoto wangu. Muende vizuri shule muonekane, lakini mnazidi kunitia aibu tu mitaani. Kwa hiyo mnavyopita hivyo muonekane, ah, wazazi wamebwaga, mama yake ajali. Si ndio mnavyotaka? Hizo nywele walimu hawazioni?
Hazingui bi mkubwa hizi nywele. Wakiniona tena wenyewe wanaisha kuelelea kwenye maji tu. Wanajampa jampa. Kwa hiyo hizi nywele usihofie bi mkubwa.
Unamfundisha nini mdogo wako?
Namfundisha elimu.
Baba, nikirudi kwako ni viatu gani ulivyovaa hivyo na wewe?
Ya mama.
Ila nini babangu, hata cha kuongea huna. Viatu vya shule unavyo, soksi unavyo, angalia hata kuchomekea umeshindwa. Msinizalilishe mama yenu jamani, mimi nahangaika kwa ajili yenu wanangu. Hebu naombeni mbadilike, muwe kama mama yenu. Mama yenu natikisika, ninatamba mtaani, najulikana eh. Nyie mnanitiaje aibu? Eh? Wanangu, si mnajua ninavyowapenda? Tuachane na hayo. Naombeni mshikilie sana elimu. Mimi nahangaika mama yenu huku na huku huku na huku, alimradi nipate pesa za kuwaendeleza watoto wangu. Na mimi tegemezi langu ni nyie tu. Msome mje mnishike mkono na mimi nikae chini nitulie. Naombeni mjirekebishe, sawa eh? Wewe ndo wa kumuongoza huyu.
Ina 50 zangu zinanipeleka mbio, aloniamuru Mungu sio malezi kwa leo, na kazi ya kufanya sionekane kudiskasi wewe. Na kazi ya kufanya.
Bwana, umelala wapi?
Mke wangu wewe acha tu. Si nimejikuta nimelala juu ya mti
Makubwa.
na madogo yana nafuu. Ila malizia kazi, afu tutakuja kuongea. Sawa?
We pole.
Hizo nywele zako naomba ukirudi utazinyoa. Ah, nendeni.
Hizi nywele hawasumbui kwa shule.
Utapigwa mkasi.
Wakunipiga mkasi nani sasa mama?
Haya baba, nendeni, masomo mema wanangu. Muwai sasa. Baba zangu hao. Watoto nimepata mie.
Haya jamani, nimewaita hapa kikao cha dharura, kikao cha ghafla. Hey, wewe, we vipi? Wewe wapi? Eh? Wewe umefuata nini? Eh? Wewe mfugaji wa kuku? Kikao hakikuhusu hichi, wewe mfugaji wa kuku? Naona umevaa kikuku mguuni. Wewe mfugaji wa kuku?
Sasa mimi vikuku vyangu vinahusiana nini na kikao?
Na wewe kikao chetu kinakuhusiana nini na wewe?
Huu urembo kama urembo mwingine tu.
Ba mwenye nyumba mdogo wangu.
Mdogo wako wapi? Usinidanganye bwana. Hata mfanani wala hata mwendani. Huyu anakomwe, wewe unambichwa kama si mkaa. Mnafanana wapi? Huyu jirani yetu namjua vizuri. Wewe kikao kinakuhusu kama sio umbea tu.
Mimi jana nimegombana na mume wangu, kanifukuza. Cha kufanya nikaja huku kwa pambe zangu, ndo amenistiri. Kwa kuanzia leo na mimi nipo katika nyumba yako.
Tatizo una mdomo. Ndio maana hudumu kwenye mahusiano. Kila ukiingia kwenye mahusiano unaachika. Kila ukiingia kwenye mahusiano unaachika. Punguza mdomo. Ndio maana unaachika. Haya, umekuja kwa udugu wako mwenyewe, umekuja kuomba nafasi ukae uishi. Ili iweje? Eh? Ili iweje? Jamani, naendelea na kikao changu, sawa? Ehe. Jamani, nyumba yangu mimi masuala ya kufungulia mziki kwa sauti mimi sipendi. Sipendi. Huo ushamba kwanza, ushamba wa redio. Wewe umenunua sabufa unafungulia mbonge wa sauti ili iweje? Baba mwenye nyumba sina redio, ndio mfungulie msauti. Hayo makelele. Ukifungulia sauti mkelele mkubwa, uchafuzi wa mazingira pia. Na mimi nikifungulia sabufa langu mtakaa hapa. Niseme nifungulie sabufa langu kwa mabanda uani huku niachie mshuzi. Maana mimi sabufa langu shuzi, niachie ushuzi hapa mtakaa.
Ha.
Ah, damswaki. Jefu.
Ndo mpaka ushuzi.
Ndio. Na nyie ndio mpaka mfungulie redio. Mnafungulia redio kwa sauti ili iweje? Inahusu.
Hawa watoto wananitoa mimi jasho la ulimi kweli? Ah, see. Ukisikia kazi ya jeshi lazima ugangamale ndio hii. Yaani laiti kama ningewakamata, wangejua mimi depo nimeenda kufanya nini. Ah! Yaani mwanajeshi mzima mimi wananitoa jasho la ulimi kweli? Yaani watoto wadogo bado wasome. Hii saa hizi muda wa masomo wao wanaenda kucheza, wanavuta bangi, wanaibia watu. Hawa watoto hawa kweli wameshindikana. Eh? Rais wetu Mama Samia amewawekea elimu bure, lakini wao wanaichezea hii elimu bure. Na saa hizi siwezi kukubali. Lazima niende kwa wazazi wao ili nikawafikishie taarifa hii. Nao pia walitambue. Yaani nyinyi watoto ningewakamata, mngejua mimi depo nimeenda kufanya nini kudadeki zenu. Hivi nyinyi watoto mnasumbua serikali. Na hii taarifa siwezi kuwaachia hivi hivi. Lazima wazazi wenu wajue. Hapa huu mguu ninaotoa naenda hadi kwa wazazi wenu. Hamwezi mkunizingua mimi. Yaani mimi mnanivulia CV zangu.
Baba, mimi hapo nilikuwa na wazo kidogo.
Wazo gani bwege wewe? Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. We kinyasi tu unalelewa bwege wewe. Tulia.
Ele, mtoto wa kiume unashindwa kufanya kazi, unakaa unalelewa. Kitonga, malio, ili iweje? Kaza. Tafuta kazi bwege wewe. Mmeelewa jamani? Na mimi sipendi masuala ya kodi hapa, tunaanza kuzungushana. Inafika mwisho wa mwezi tunazungushana. Ikifika mwisho wa mwezi mambo yanyooke kama lula. Sio tuanze kutafutana tena wakati mnakuja hapa mlikuwa mnakuja mikono nyuma. Eh bwana. Ikifika mwisho wa mwezi tena ndo tunaanza kuzungushana. Sio vizuri jamani, sio ungwana. Sawa? Na kule chooni, la ya nyumba choo jamani. Choo kinahitajika usafi. Sio mnakiacha choo shaka la bagala. Sio vizuri jamani. Mimi juzi nimekutana na gogo. Mtu kakata gogo, kipisi cha mtu. Gogo jeusi, chula haruki. Kipisi cha mtu gogo jeusi kweli kweli, mbwa haruki. Na ile gogo nimeliangalia, nimelizumu. Lilivyokuwa jeusi ile gogo, limefanana na huyu bwana. We bwana umeachia gogo. Umeachia gogo jeusi, limefanana na wewe copyright. Kweli duniani wawili wawili.
Hey, we pole.
Tena pole yako.
Mzee, tuheshimiane. Tena tuheshimiane kabisa, tuheshimiane. Mimi sipendi hiyo tabia. Alafu unanizalilisha ujue hiyo tabia.
Tuheshimiane wapi bwana, uwe una flashi.
Mke wangu, mimi huyu nitakuja kumfanya kitu huyu.
Jamani mshikeni wewe.
Hey, umezidi. Wacha kupige.
Ndio.
Hilo.
Mama D. Mama D.
Wewe vipi unakuja majumbani kwa watu unagonga hodi kiasi hiki? Kulikoni?
Nadhani unanifahamu vizuri. Mimi ni mgambo wa hiki kijiji. Na nimekuja hapa kukupa taarifa kuwa watoto wako nimewakuta vichakani muda huu wa masomo, wao wapo vichakani wanavuta bangi. Hivyo nikiwa kama mgambo wa hiki kijiji, nikaona nisilifumbie macho hili swala, nije kukupa taarifa kuwa watoto wako sasa hivi wanaharibikiwa. Yaani muda wa masomo wao wapo vichakani wanavuta bangi.
Kwanza naomba nikuelekeze kitu hiki kimoja ambacho uelewi.
Chefu. Hata upendezi. No. Hata ipendezi. Hainogi kabisa. Hainogi. Mtoto wa kiume unapiga deki. Kiuno kigumu. Haipendezi kabisa.
Unapoenda nyumbani kwa mtu, cha kwanza unaanza kusalimia. Alafu ndo unaanza kutoa porojo porojo zako ambazo hazina maana. Yaani mambo yote uliongea hamna lenye miguu wala vichwa. Vyote umeongea pumba tu. Watoto wangu mimi muda huu tunaoongea hapa wapo shule wanasoma. Hao uliowaona vichakani ni watoto wako wewe. Watoto wangu mimi saizi wewe vichakani? Sio kweli. Watoto wangu mimi wanapenda shule bwana. Wanapenda elimu sana. Hawezi wakakaa vichakani. Na kushangaa unavyoniambia hivyo. Unawachukia? Unawachukia watoto wangu kwa sababu unaona wanapenda sana shule na wana maendeleo mazuri sana shule, si ndio maana yake? Kaka, kama umekuja na la kwako, naomba uongee. Na kama unataka unitongoze, wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mwanamke. Tunaweza tukaelewana tu. Sio unakuja kwa porojo porojo nyingi, eti watoto wako, watoto wako. Samahani sana. Gusa sehemu nyingine lakini sio watoto wangu.
Haipendezi. Unapigaje deki mtoto wa kiume?
Mbona kwa nadharau baba?
Dharau vipi? We mtoto wa kiume, kwa nini unapiga deki sasa? Eh? Huo malio, acha kulelewa. Tafuta kazi. Wewe ungekuwa na kazi yako usingepiga deki. Unakaa kwa mwanamke unalelewa. Acha mambo ya kijinga bwege wewe. Eh? Piga tena kuone. Piga tena. Piga tena.
Kuja na viatu kwanza, weka basi viatu huko, mbona ustaarabu mzee.
Wewe usinipangie bana, mimi baba mwenye nyumba wewe bwege nini? Pala kaka lio unanipangia nini? Inama upige deki.
Haipendezi kabisa. Hata wewe alitingishiki. La ya deki bwana, eh? Inatakiwa msambwanda unatikisika. Wewe linatikisika. Ngongingo inatikisika. Hasa we kiuno kigumu. Eh? We vipi bwana? Acha uboya. Sio maisha hayo we mtoto wa kiume. Usipende kitonga. Eh? Unapenda ganda la ndizi mteremko. Eh? Ona unapigishwa deki, unatuzalilisha mtoto wa kiume wewe. Kaza, tafuta kazi, piga kazi yoyote. Kaza. Oi oi, bwana da, bwana oi oi, kalinye kalinye oi. Kaza, utafinywa na chema ya hii shauri yako. Unaleta uboya hapa.
Tutaonana wabaya.
Sikiliza dadangu, mimi wala sikutaki wewe, ila nimekuja kukupa taarifa ili ujue maendeleo ya watoto wako. Kiukweli watoto wako sasa hivi wameharibikiwa sana. Baada ya kwenda shule wanakwenda kuvuta bangi polini. Sasa ukiwa kama mzazi unatakiwa uwe makini na watoto wako, maana samaki mkunje angali mbichi. Sijajua wewe unasubiria wakauke ili ndio wakukunje.
Kaka, kama umekuja na hilo naomba uondoke. Nisije nikakuharibia siku. Huo ugambo wako, siji unini wako, mimi haunishughulishi na wala siogopi mgambo wala polisi unavyoniona hapa. Umenielewa eh? Nimeshindikana na watu, sio kijitu kama wewe. Naomba uende.
Sawa.
Toka uende.
Kuondoka sio tatizo. Alafu unatakiwa uheshimu hii mavazi.
Kwa vazi gani? Ni huko.
Mimi ni mtu mkubwa sana, nafahamika katika jamii.
Nimeshakwambia ni huko. Sihitaji ngonjera zako, nenda.
Sawa, lakini fahamu hilo.
Toka kaka, toka.
Siku atakapokuwa polisi ndio utakapoelewa wewe mwenyewe sasa.
Mzee wangu mbona kuwa na matusi?
Sasa unachofanya unaona sahihi? Eh? Mtoto wa kike akatafute maokoto, akale madanga yake, akale vichwa. Eh? We unakaa tu mara upike, mara uoshe vyombo, upige deki, unajizalilisha bwege wewe. Na hiyo midevu hiyo unaweza ukaenda sehemu, eh bwana, ukachomoa ndevu zako ukaenda huko unakokopesha watu, eh, ukaziweka bondi hizo ukapata hela. Eh? Unakula mkopo tu kwa kutumia ndevu zako. Tumia akili ya kuzaliwa bwege wewe.
Ila mke wangu sana kulipa kodi.
Sio mkeo bwana. Wewe mkeo umemuoa yule. Yule sio mke wako. Acha mambo ya kijinga, sawa? Wewe unalelewa tu, wewe king'asti tu. Acha ujinga bwege wewe, tafuta kazi. Yaani wewe kwa umri wako, eh bwana, mambo haya inatakiwa wafanye watu wadogo. Eh bwana, haya mambo, sawa, inatakiwa afanye mkeo. Eh bwana, afanye mchumba wako ndani. Huo umri wako wewe inatakiwa utafute kazi. Na huo mwili wako mbona hela? Watu wanauza hata figo. Kauze figo upate hela, upate mtaji. Umama huo chefu.
Nisikilize mzee wangu. Eniye kuheshimu na we muheshimu. Kauli kubwa, heshimu heshima. Hii si ndoo na ina maji, na hili ndo tambara la deki. Utapiga wewe.
We baba umekanyaga. Mama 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 kaya kanyaga. We baba umeakimba, nakwambiaje? Hapa umevagaa. Umeingia msitu wa vibwengo kuda dadeki. We umeakimba. Nakwambia nitakuonyesha. Yaani baba mwenye nyumba kweli unamtupia tambara la deki? Sijalawi. Ah, kaningia maungoni. Kaningia maungoni. Kaningia maungoni. Ah, utajuta. Baba, utajuta. Toba. Yana. We mama umekanyaga. Wewe umekanyaga. Baba mwenye nyumba unamwagia maji. Tabia ya wapi? Unanimwagia maji mie? Faza ya usi baba mwenye nyumba. Mama unaniingia maungoni, si ndio? Unaniingia maungoni. Wewe unahama.
Naomba usinifanyie hivyo.
Ah, wewe unahama.
Sasa mimi sikujua kama utapita hapo.
Mimi sikujua kama utapita hapa, nisamee. Domo kaa pochi, inaonekana domo tu sikujua. Bwege nini? Wewe unahama. Haiwezekani mimi unanimwagia maji. Baba mwenye nyumba unanimwagia maji ili iweje? Tena kwenye nyumba hapa unakaa kitonga ganda la ndizi. Unakaa kwa shosti yako, alafu unanimwagia maji. Unanitakia nini wewe? Wewe unanitakia nini? Wewe unahama mama. Ah, unahama.
Nyumba usinifanyie hivyo jamani, mimi nitaenda wapi lakini?
Nakusamehe nani? Jiongeze, tumia akili ya kuzaliwa. Wewe ukitaka kusamehewa, eh? Njoo nipige busu. Nipige busu moja la huba matata barabara. Eh bwana, hem nipige busu. Njoo nipige busu.
Baba mwenye nyumba jamani, hadharani hivi kweli?
Eh, utaki? Utaki? Unahama. Ah, unahama.
Nakuja.
Unahama. Nipige busu. Nipige busu. Wewe bwana, marahaba swadida. Yani busu lako limeniingia mpaka moyoni, limenitekenya na ukinitekenya natekenyeka, limeniingia mpaka moyoni. Njoo nipige tena. Nipige tena mama.
Tena.
Au naama.
Nakuja.
Utaama. Na upwilu na uwadu, njoo nipige tena bwana busu bwana. Nipige busu. Wewe bwana wewe unanichanganya. Marhaba. Sasa mama wewe, labda nikwambie tu sawa, wewe uami. Wewe uami, sawa mama? Wewe utakaa hapa utajimwaya mwaya kwa raha zako, sawa mama? Utakaa bure. Free and fair election, sawa mama? Lakini ujiongeze. Sawa, na mimi unipe masuala ya nini yale? Mahaba, mahaba, mahaba fulani, sawa? Lazima unipe mambo, unipe uno la sogojo. Nitakupanga baadaye tuongee, sawa? Marhaba, unaweza ukaenda mama, nitakupanga tuongee.
Kwa hiyo sihami tena.
Na wewe huwezi ukahama. Ukijiongeza ukatumia kila kuzaliwa huwezi ukahama. Uhame ili iweje? Hawa mimi nakula jamani. Marhaba, Swadida, mtoto laini kama kaungwa na nazi. Kajileta mwenyewe, mbuzi kafia kwa muuza supu. Huyo kwa raha zangu. Lazima nile vitu vyangu. Nampa uno la sogojo tu. Kwa raha zangu atajua, atajua ajui. Ila kaniaibisha. Kulimwagia maji mimi baba mwenye nyumba, lakini ataona. Kulimwagia maji. Toba, tiana, mama, majambazi, wezi.